Diamond Platnumz ameweza kukinukisha kwenye kurasa zake za Instagram na ameweza kukua akimchana sana Mbosso Khan kwa kitu ambacho kimekuwa kikiendelea pale between Baba Levo, Mbosso na Diamond Platnumz kwa sababu ya ni nani aliandika ile nyimbo inaitwa Power. So imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikizidi mpaka mahali Mbosso ameweza kumwambia Diamond Platnumz amekuwa na mchango mkubwa na ameweza kuandika nyimbo mingi pale Wasafi, na pia wakati alikuwa kwenye Yamoto Band pia aliweza kushiriki kwenye nyimbo za Diamond. Ujumbe wa Diamond aliweza kuachia unasema hivi: mdogo wangu acha kuzunguka, hili la leo sio ndio ulikuwa unalitaka, okay? Nimekutupa, kajitengenezee ela, nishazoea nyie wasanii hamnanga jema, hata mfanyiwe nini, mkishatokanga Wasafi tu akili zenyu zinawaambia sasa kinachofuata ni kuanzisha uadui na Wasafi, kujitilisha huruma za kinafiki kwa watu kama vile mnaonewa, kumbe lengo ni kutafuta tu kibifu ni Diamond ili kupata trends za kijinga za kushindanishwa na Diamond. Ndiyo maana kwenye kila jambo una kazi ya kunijumuisha mimi tu Diamond, Diamond. Yaani kwa kila ninavyojitahidi kukuonyesha tena kwa ushindi kuwa sisapoti huo ujinga unaofanyika na kuiekemea hadi hadharani, wewe bado umekaza tu Diamond, Diamond. Yaani mie niache kufocus na nitatoboaje duniani ni focus na wewe. Hivi unawaza sahihi kweli? Huyo ni Diamond anampa ujumbe Mbosso Khan kwenye sakata lake la beef fulani ambayo wamelianzisha pale. Baba Levo alianzisha na Diamond Platnumz anasema sasa hivi yeye anang'ang'ania international levels, hayuko tena local na hawezi focus na vitu kama za Mbosso, wakati Mbosso yeye anasema anampa heshima sana Diamond Platnumz. Type kwenye comment section tuambie Mbosso Khan na Diamond Platnumz ni nani yuko sahihi. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.